يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, kumefaradhishwa kwenu kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, mkifunga vizuri ili mpate kumcha Mungu, mpate kujikinga na matatizo ya dunia. Ndugu zangu, tukifunga sawa sawa, maana yake tutakuwa tumechukua kinga ya matatizo yote ya dunia. Ukigundua saumu yako haikupi vitu hivi, anza kujihesabu mwenyewe. Mbona saumu hainipeleki kwenye maadili? Mbona hainizuii mambo ya ovyo ovyo? Mbona niko vile vile kama sikufunga, kama siku ambazo sio za kufunga? Mkali mkali tu, sema ovyo, unafanya chochote, mbona niko vile vile? Ukihisi uko hivyo, yani jikague. Ukiona uko hivyo, yani jikague, useme kwa nini niko hivi? Na saumu inatakiwa iwe inanizuia vitu hivi. Wama tawadha abdun lillahi illa rafa'ahu, na mtu hatonyenyekea kwa ajili ya Allah ila Allah atanyanyua tu. Anasema ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. E mwenye kutaka kheri elekea huku, sasa ndio wakati wake. Na yule anayetaka shari, hebu potea, punguza, sio wakati wake. Na huu ndio wakati Allah subhanahu wa ta'ala, tangu ilipoanza siku ya kwanza ya Ramadhani, kila usiku Allah ana kundi analolisamehe lisiingie motoni. Allah atujalie kwa katika hao. Man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'a, mwenye kumfuturisha aliyefunga atakuwa amepata mfano wa malipo yake yule aliyefunga atakayolipwa na Allah, isipokuwa ni kwamba yeye huyo aliyemfuturisha hampunguzii yule aliyemfuturisha kumpunguzia chochote katika malipo yake. Kwa mwezi huu mmoja, hebu tujiweke wakfu kwa ajili ya Allah. Mwezi huu niwe nimejiweka wakfu nimtumikie Allah ipasavyo, ili utumishi huo uzae matunda kwa miezi mingine inayokuja.
صل وسلم وبارك.